Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Made Mr. Mamen 36 inapatikana hivyo kupitia all digital platforms ambazo zinahusika na mitandao ya kijamii. I mean Instagram, TikTok, wherever uko kote. Mzee wangu tuna search hivyo afu ukinifollow inakuwa umetisha kinoma noma. Na the way ambapo nazidi kukichagua kikao cha Bongo 24 na mimi ndo nazidi kukutafutia exclusive kila kukicha. Na nakuja kupiga story na my brother Mr. Pimbi, mzee wa fact. Tule fakti zake tena siku ya leo, kwa sababu kuna maswala yamepita pita katika siku mbili hizi tatu hizi ya kupokea madeni yake. Bwana mimi inakuwaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Good good.
Naona umekula kazi iendelee chura la mama.
Kazi iendelee. Nimemvaa mama yetu hapa, si unajua anaupiga mwingi.
Ya picha Mheshimiwa Rais.
Picha ya mheshimiwa ndio hivyo.
Mama yetu.
Kwa nini uvae picha ya Bob Marley wakati hakuhusu Bob Marley? Unavaa picha ya mama yetu, rais wetu.
Sasa kabisa.
Kabisa.
Hivi wewe birthday yako lini?
Tarehe 24 mwezi wa 12. So very soon tu.
Uzuri bana Platnumz kaachia ngoma, nafikiri ni leo leo tumetoka goma la zawadi ya birthday. Tutegemee litalie hilo katika birthday yako.
Ah, subutu. Yaani kwenye birthday yangu zinalia ngoma mbili. Ya Konde Boy na Vanny Boy. Wengine wote swaga huko. Nakwambia kwenye birthday yangu zinapigwa ngoma mbili. Ile birthday ya Konde Boy na ya Vanny Boy.
Basi.
Hizo mbili tu, labda wale kina Solid Ground Family na wengine wengine, so huyo ulomtaja huyo Asake wa Tandale kwangu atafute nini? Mimi kwangu ma MC wa kufake fake hawana nafasi. Msanii anaye fake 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 ambaye kipaji hakuna hawezi kukaa mbele yangu hapa nikamsikiliza mimi.
Kwa wimbo umeusikia?
Wimbo gani?
Wa birthday.
Mimi nina miaka 2 sijawahi kusikia nyimbo za Diamond. Na miaka 2 nyimbo za Diamond sijasikia. Nikikaa hivi nasikia tu huku Singwageni ya Konde Boy, nikikaa hivi nasikia nyimbo za Chui, nikikaa hivi nitongoze, nikikaa hivi yani ni nyimbo tu za watu wawili. Na wengine kina bwana mdogo akina Mario na wengine wanaojitahidi.
Sasa.
Ah, mimi mtu anayekopikopi huwa sina habari naye. Ah, sina.
Ila hata hii birthday kama imetoka kwa 50 Cent hivi kidogo.
So imetoka kakopi kwa 50 Cent. Tende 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 kakopi ndugu yetu.
Shwari. It's your birthday.
It's your birthday. Kakopi tende tende hatari. Ah, huyu jamaa huyu. Ah, nimemvulia kofia. Wallahi, yani huyu hata darasani anaonekana alikuwa jicho lake hata ukiwa uko mbali akipiga jicho anaona mpaka nani mwisho wa darasa. Jibu hilo andika naliona. Unajua sisi tumesoma na wale wanaopiga chabu, anaangalia kalamu yako inavyotembea, anajua kabisa unaandika this is, naye anaenda. Sasa huyu Konde wenu inaonekana yeye ndo alikuwa mambo yake. Kumradhi. Huyu Simba wenu huyu Simba wa Tandale na yeye ndo alikuwa mambo yake tangu shule ya msingi mtaani mpaka kwenye mziki. Sababu tabia ni ngozi inakunata.
Sawa. Sawa bana, tukiachana na hiyo birthday, Harmonize kina Alikiba na baadhi ya wasanii kina Nandy, Dulla Makabila, tumeona wakiwa wanazunguka na shows za mama, wanatembea mama kwenye kupiga shows. Nikaona lile vibe la Harmonize, baadhi ya mashabiki walikuwa wakimpenda huko Lindi nini Harmonize nini, nikasema huko si ndo kule ambapo niliona kuna baadhi ya content zinasema kwamba hawamkubali Harmonize huko, na ile vibe limetokea wapi?
Aliyesema nani Harmonize akubariki? Nani aliyezungumzia hiyo kauli?
Nimeona kuna vi content vya watu wa kule kule Kondeni wanasema hivyo.
Ndio maana Mungu si Athumani. Yaani Mungu si Athumani, si Mr. Pimbi, sio Mr. Mameni. Mungu sio Bongo 24.
Ndio.
Mungu ni Mungu. Kawadhihirishia watu mchana kweupe. Diamond kaenda Mtwara, Diamond kaenda Lindi, alifika, tumeona alivyopokelewa, hakuna aliyempokea. Angalia mapokezi ya Harmonize kuanzia Mtwara mpaka Lindi. Angalia mapokezi yake Konde Boy. Barabara zote zilifunga. Baba, barabara zote zimefunga. Yule mtu ni hatari. Ogopa. Mimi nimeshakwambia ogopa mtu ambaye Mungu kashamwekea baraka zake, akamwambia wewe nenda kafanya mziki. Msikilizeni sana Afande Sele yule. Watu wanampuuza sana Afande Sele, wamsikilize vizuri Afande Sele.
Kwenye kipi?
Afande Sele kasemaje aliojua kuhusu Harmonize? Akasema hivi, Harmonize amezaliwa kufanya mziki.
Ogopa mtu aliyezaliwa kufanya mziki. Ni sawasawa kwenye maisha ya mpira, ni sawasawa na Messi.
Ah.
Messi amezaliwa kucheza mpira. Baba wewe mchukue mfunge unakopajua wewe. Ukimuweka hata miaka 10 hajacheza mpira, ukimuweka kwenye dimba ni mchaka mchaka. Ndio sawa na Konde. Konde wewe mwambie kaa miaka 10 bila kuimba. Ukimpa maiki umejimaliza. Yaani Konde ukimpa maiki umejimaliza.
Du.
Sasa unafikiri mtu huyo anawezekana? Mtu kazaliwa kwa ajili ya kufanya mziki, anawezekana?
Sio kweli.
Ina maana Diamond hajazaliwa kufanya mziki. Diamond kazaliwa kwa ajili ya kuibaiba nyimbo za watu. Lazima ujue kutofautisha. Kuna mwanamuziki kazaliwa kufanya mziki, kuna mwanamuziki kazaliwa kukopikopi nyimbo za watu. Vitu viwili tofauti. Kwa Konde Boy huwezi kumkompea na huyu Diamond hata siku moja.
Vibe lake lilikuwa hatari sana huko mashabiki.
Yaani unamfananisha nani Lionel Messi na Romelu Lukaku, una akili kichwani kweli wewe?
Distance kubwa sana.
Distance kubwa. Romelu Lukaku na Lionel Messi. Ndio sasa huyu Diamond na Harmonize. Yaani Harmonize ni Messi, Diamond Romelu Lukaku. Vinafanana wapi?
Distance.
Haiwezekani. Ni mbingu na ardhi. Fiston Kalala Mayele huwezi kumfananisha na Ikpe. Ndo, yani ndo mfano hai huo.
Leo mifano mengi.
Fiston Kalala Mayele huyu hapa, alafu unapewa Ikpe. Wewe unaenda na nani? Wewe hapa unaenda na nani?
Mayele.
Wewe kati ya Fiston Mayele na Ikpe nani kazaliwa kucheza mpira? Na kuuliza na wewe, maka wewe unaniuliza sasa, zamu yangu mimi kukuuliza. Kati ya Ikpe na Fiston Kalala Mayele nani kazaliwa kucheza mpira?
Wote mbona wanacheza wale?
Ah, wewe acha bana, nyosha maneno ndakunasa makofi. Nyosha maneno. Kati ya Ikpe na Fiston Kalala Mayele nani kazaliwa kucheza mpira?
Huyo huko huyo mkono huko.
Fiston Kalala Mayele. Kati ya Diamond na Harmonize nani kazaliwa kuimba mziki?
Nani kazaliwa?
Hamo Konde Boy jeshi. Konde Boy baba yule hatari.
Ah.
Hey, rais mwenyewe anasimama na mwaga sifa tele. Rais mwenyewe akasimama kamwaga sifa tele kwa Konde Boy. Wewe tangu Tanzania imeumbwa hiyo umesikia nani kasifiwa na rais? Kwamba mambo safi. Nani umeona kasifiwa? Rais kamsifia, alikuwa Ruangwa pale Lindi, kamsifia Harmonize. Na kamwambia Harmonize, nimekusikia. Sio mimi nitashughulikia, serikali itashughulikia. Baba, mimi nikwambia kitu kimoja. Watanzania tumebarikiwa sana kumpata Harmonize. Wasanii wangapi wanakaa na rais na mheshimiwa rais? Wasanii wangapi?
Wengi.
Mbona hawapeleki miswada wakasema kuna changamoto hii na hii na hii? Harmonize ndio msanii wa kwanza anakaa na rais, haombi hela, anaelezea changamoto ya industry. Na rais amemjibu, umesikia mwenyewe. Mimi sio mimi Rais Samia nitashughulikia, serikali itashughulikia. Rais anajibu hoja ya kamanda Konde Boy. Wewe unataka nini?
Swala la kujivunia sana hilo.
Kubwa. Yaani mimi nikwambie tu, Harmonize hata ukimwambia wewe ni waziri sio wa sanaa na utamaduni anaupiga mwingi. Ukimwambia wewe mkuu wa mkoa anaupiga mwingi. Yaani anasimama kama kiongozi. Yaani Harmonize anawaongoza wasanii wenzake njia sahihi ya kupita. Mkikutana na rais, mkikutana na kiongozi wa serikali, acheni kucheka cheka. Elezeeni changamoto zenu, sio kucheka. Mnapewa maokoto mnaondoka. Harmonize kasema mimi maokoto napewa, lakini changamoto ya industry naelezea.
Hapo hapo.
Hey, na mama na yeye kamsikiliza kijana wake, kamsikiliza mtoto wake, kamwambia serikali itasimamia. Unataka nini? Wewe unataka msanii gani? Wewe nikuulize swali, huyo msanii wa kuibaiba na huyo msanii ambaye akikutana na rais anaelezea changamoto za industry Bongo Flava inayokutana nayo, na huyu msanii ambaye yeye anaibaiba, wewe unamchagua nani? Unaondokana nani? Anabeba nyimbo za watu. Huyu msanii mwenye kashfa ya kuiba nyimbo za watu, yeye kazi yake kutwa anafikiria namna ya kuiba nyimbo za watu. Alafu kuna msanii yeye anafikiria namna ya kuonana na rais amwelezee changamoto ya industry ya Bongo Flava. Wewe nani anakufaa kwenye industry?
Mwenye vitu vizuri.
Konde Boy. Sasa Konde Boy amejivisha bomu kwa ajili ya Bongo Flava. Ameiweka Bongo Flava mgongoni, anaondoka nayo, anaipeleka duniani. Niko hapa Mr. Pimbi. Bana, tuombe uhai, tuombe uzima. Nipo hapa Mr. Pimbi. Kuna siku unaweza nikaa niko hai, kuna siku unaweza nikaa siko hai, lakini mtakumbuka kwamba bana, yule jamaa katika kuongea kwake aliwahi kusema Konde Boy anaiweka Bongo Flava mgongoni, anaipeleka duniani.
No.
Mark my words.
Sahihi kabisa. Sasa tukiachana na hilo swala, umefuatilia ile show ya Songea?
Songea. Vizuri.
Wakati umeifuatilia kuna kitu gani umegundua?
Nilichokigundua, nimegundua WCB nzima ile, Diamond na timu yake nzima hawawezi kufanya kitu chochote kinachohusiana na tamasha, mziki, chochote kile bila kumhusisha Harmonize kwenye majambo yao. Hicho ndo nilichogundua. Yaani WCB bila Harmonize haiwezi kwenda. Yaani pale ukamchukua Harmonize ukamtoa, ukamwambia sasa wewe haupo Tanzania, mziki wa WCB unakufa.
Kwa nini hivi?
Sasa angalia we nani, Mbosso akasimama jukwani, naye anaenda unaona swaga alizonazo za Harmonize, sigara sijui kavaa kama Harmonize, anaenda anavutafuta eti osele. Mimi nakwambia mimi ni mzee wa kusoma script, mimi naisoma script, najua sawa wanamtarget nani. Yule Mbosso kamtarget Harmonize. Angalia dress code zake, angalia props aliyokuwa nayo, bangi bangi, sigara. Wewe umeona tangu lini nani huyu Mbosso akaingia na vitu kama hivyo?
Si ndio creativity.
Creativity gani? Angalia Diamond mwenyewe anazindua Wasafi Festival, anaanza kumzunguzia Konde Boy. Diamond anazindua Wasafi Festival, mtu wa kwanza anamweka mdomoni Konde Boy. Achana na hiyo chawa Baba Levo kwenye pre-party Songea alifanya nini? Kwenye ule vizuri sana.
Umefuatilia?
Mimi si unajua lazima nifuatilie ili nipate njia ya kupiga madini yangu vizuri. Kwa lazima nifuatilie.
Sasa wewe umegundua nini ulivyofuatilia show ya Songea?
Mimi nilichogundua ile WCB nzima ile management, watangazaji, sijui kila Diamond, machawa wake, wafanya kazi wake wote hawawezi kufanya chochote bila Konde Boy. Yaani shughuli zao haziendi bila kumhusisha Konde Boy. Angalia ile show ya Songea ulioniuliza nimegundua nini. Kabla ya hapo Diamond wakati anazindua Wasafi Festival alianza kumzungumzia Harmonize. Wewe unaenda kumzalisha mpya Harmonize mpya Mtwara sijui nini. Lazima tu ya kwanza hii. Ya pili, umeona pale Songea huyu Mbosso ameingia na dress code za ki Harmonize za ki Konde Boy.
Ameasi vitaulo vile vimebaki kila mtu.
Ndo dress za Konde Boy. Konde Boy kila siku anavaa mataulo. Anayevaa mataulo na boxer kila siku ni nani? Si Konde Boy. Kwa zile dress code alizoingia nazo ni za Konde Boy. Achana na dress code. Ile props aliyokuwa nayo, ile tumbaku ile. Nani anashikaga tumbaku mkononi? Nani kila time unamkuta na tumbaku mkononi?
Naona hizi.
Kwa aliingia kwa ajili ya kumtarget Konde Boy. Achana na huyo Mbosso. Nakupa ushahidi mwingine. Baba Levo kwenye pre-party ya Songea wakati ana perform ile nyimbo yake ya Ame, tena yuko na huyo huyo Diamond. Wamesimama wakaanza, Mungu Baba tusamehe, ame, msamehe na Konde Boy, ame. Kwa nini Wasafi, WCB, Diamond, timu yake, mameneja wake, machawa wake na kila watangazaji wanaomzunguka hawawezi kufanya kitu chochote mpaka wamhusishe Konde Boy? Wafuatilia hata watangazaji lazima wamtaje Konde Boy. Yaani Konde Boy ndio content kwao, na wao wameshagundua hilo jambo kwamba hapa jamani, sisi tena sio content, content ni Konde Boy. Wanapeana vimemo tu. Peleka kwa yule Konde Boy ndo content, peleka Konde Boy ndo content. Wameenda Wasafi Festival, nani Mesongea kule Mtwara, Konde Boy ndo content, vimemo vinatembea tu. Waambie wafanye shughuli yoyote bila kumtaja taja Konde Boy uone. Ndio maana wanapigwa mpaka makopo. Wewe unafikiri makopo yale ni ya bure? Wewe unafikiri yale makopo wanayopigwa ni ya bure? Haya, wewe Zuchu kawakosea nini watu wa Songea mpaka wampige makopo? Mimi nakuuliza swali la msingi. Zuchu kawakosea nini watu wa Songea mpaka wampige makopo? Ni watu wanakasirishwa.
Kwamba bwana Konde Boy yeye anafanya mziki wake pasipo kuwajumuisha nyinyi. Kwa nini nyinyi hamwezi kufanya mziki wenu, shughuli zenu mpaka mumjumuishe Konde Boy? Wale ni mashabiki wa Konde Boy wanakasirika, piga makopo tu.
Kwani Zuchu amemgusia Harmonize?
Hajamgusia, lakini si hasira. Mtu akiwa na hasira unamchagulia pa kupiga.